Naam, karibu katika awamu ya pili ya Hoja ya West TV. Nazungumza moja kwa moja na Bi Priscilla Oparanya ambaye ni First Lady katika kaunti ya Kakamega. Mimi naitwa Nick Nabangi. Bi Priscilla Oparanya, karibu sana.
Asante.
Katika juhudi za kuhakikisha kwamba tunaishi kwa amani, ni mambo mengi tu ambayo na tunataraji kwamba tunaelekea kufanya, hasa Septemba ambapo tunaadhimisha siku ya amani. Tutafanya nini ili isiwe ni Septemba tu ndio kuna msukumo wa kuwepo kwa amani?
Haitakuwa tu ya mwezi mmoja. Hii ni kitu inafaa tuishi katika maisha yetu yote, tuishi kwa amani.
Naam.
Na tunaposherehekea hiyo siku tutaambia tu that is the climax, lakini tunafaa tuishi kwa amani from January to December ama throughout maisha yetu yote.
Naam.
Yes.
Na wananchi walio mashinani, mijini na vijijini, sijui watafikiwa vipi na huu ujumbe ya kwamba tunastahili tuwe tunaishi kwa amani na kwamba amani tu ndio itapelekea biashara na nini kuendelea.
Au tuseme katika kanisani, katika hizi baraza ndogo ndogo za machiefs, katika tuseme matanga yoyote ikipatikana, when speakers wanaongea, that's the time wanafaa wawaambie watu waishi kwa amani. Any small opportunity yenye gathering iko, mtu anapoongea na nikiwa huko ama mtu yoyote anafaa aongee kuhusu amani.
Kuna watu ambao watahisi kwamba jukumu si jukumu la mtu binafsi, ni jukumu la viongozi ili kuhakikisha amani. Je, jukumu la kuleta amani ni la kina nani?
Jukumu la kuleta amani ni mimi na wewe, kila mtu achangie. Tukiwachia tu viongozi peke yao, viongozi anakutanaje na wale watu wako na mashinani? I mean, it's rare. Na kama tunangoja president aongee ati tuwe kwa amani peke yake, ataongea, but tusipo sisi watu wenye wako chini mashinani, tusipo peleka hiyo ujumbe ifike kwa kila mtu, ni wangapi wanasikiliza hata president? Only those who are on TV. Na wengine hawana TV, hawana habari, hawana redio.
Naam.
Kwa hivyo hii ujumbe inafaa iongelewe na kila mtu.
Kuna watu ambao wamekuwa wakihisi kwamba labda mapato yao yako chini na ndio maana wanajihisi kwamba hawapo katika jamii na hivyo wanasababisha vurugu na vitu kama hivi. Sijui tutafanya nini ili kuhakikisha kwamba wananchi wote wanajumuisha katika mchakato huu wa kuwepo kwa amani kwa kuwahusisha katika shughuli za kiuchumi.
Hiyo kama viongozi wanapofanya mipangilio ya development katika county or sub county or ward, ni vizuri na ni ya muhimu wawe wakitenga kitu ya youth, because youth wakiwa idle, hiyo ni shida kubwa, because huyu youth anafaa awe ameoa, ana mtoto, anafaa asomeshe, anafaa alishe family na hana chochote cha kugusa. Na unajua maisha haichagui ati wewe mwenye umesoma ndio njaa inauma. Njaa inauma tu, mahitaji iko tu whether umesoma ama hujasoma. So kama tunaweza tafutia hao watu kitu ya ku keep them busy, ya kuengage them. Ninashukuru vitu kama kazi mtaani, kazi mashinani. At least youth anatoka asubuhi anarudi na chakula ya familia yake. Lakini wakiwachwa tu completely inaleta shida. Wanaanza kukaa kwa vikundi, na wanapokaa kwa vikundi hujui wanapanga nini. Wanapanga labda ukipita kibeti itaenda. Uhalifu unakuwa mwingi because wako bitter na maisha, hakuna mtu anaongelea maneno yao, hakuna kitu wanaweza peana kwa familia yao, hawawezi kujidumu katika maisha yao. So ni ya muhimu kama wanaweza kuangaliwa na watengewe kabajeti kidogo, kama hata ni kufanya nini kwa barabara pia watengewe. Na mradi ikiwa for example kama sasa huku Mabole wanajenga, it's important huyo contractor aambiwe achukue the youth around.
Wafanye hiyo kazi mpaka hiyo mjengo iishe. At least they will be busy, they will have something to eat. Yes.
Na usawa unatajwa kwamba ni mojawapo ya pillars muhimu za kuleta amani. Jambo hili usawa, utazungumziaje katika jamii ya sasa, usawa na kuhakikisha amani? Mchango wake ni upi katika amani?
Unajua watu wakiona hata hao pia wamekuwa valued kama watu, inachangia amani pakubwa. Lakini ukiwaona ni kama hawa hawafai, they are not important, they are irrelevant, hiyo machungu iko na ndio sasa wanaanza kuvuruga amani. But if they are respected, they are valued regardless of their status, amani itakuwa.
Mchango wa amani pia upo katika usalama. Zungumzia hili ya kwamba usalama, watu wengi watasema, mimi nimelazimishiwa kulindwa na maafisa wa polisi. Ya kwamba tungeachiwa sisi kwa wenyewe tu tungekuwa tunatunza amani yetu na usalama wetu. Je, mchango wa amani ni upi hata katika kuwapa hawa maafisa wa usalama kazi rahisi?
Hata hao maafisa wa usalama pia they are human beings. Na pia wanapo approach hao watu, hata kama wanalinda usalama, nao wapatie hao watu heshima, wawapee heshima yao. Utakuwa tu ati kwa ajili wewe ni mlinda usalama, nikipita unanipiga bure ama unaniharass. You approach me with respect, na hata mimi nitakurespect. So they are human beings, they have to be talked to, na wajue, waseme sisi tuko tu hapa kulinda usalama, lakini nyinyi wenyewe ndio wenye usalama. Tunakuja tu hapa kuhakikisha kila kitu inaenda vizuri, lakini walinda usalama wakitoka huko na vifua na kutumia hizo vifaa zao vibaya ovyo ovyo, usalama haiwezi kuwa.
Matarajio yako ni yapi kuelekea mbele katika siku ambazo labda COVID-19 itatusamehe na ipungue? Matarajio yatakuwa yapi katika mchakato wa kuhakikisha tu kwamba ubalozi wa amani unaendelezwa katika kaunti ya Kakamega na kote kote?
COVID ikienda chini, kama bado niko kwa hii position yangu, ninapoenda kwa mkutano nitajitambulisha na niwaambie usalama, vile usalama ni ya muhimu. Hata our political leaders pia nitaongea nao wanapo address watu wasi incite ati sasa sisi tubebe mawe, hapana. Waongee kuhusu amani na usalama. Yes.
Na tukizungumzia amani na usalama, kwamba katika kaunti ya Kakamega hii tu, tukianza na basic needs ambazo wana Kakamega huhitaji sana ili kurahisisha utafutaji wa huduma na mambo kama haya. Wajua mtu akiwa frustrated, amechoka kufanya mambo kadhaa, atasababisha vurugu anytime. Sasa je, katika kaunti ya Kakamega haya ambayo yamekuwa yakiendelea tangu ugatuzi uje, imechangia katika kutuliza nyoyo za watu, katika kutafuta huduma, ya kwamba urahisi wa kutafuta huduma pia unachangia utulivu katika eneo la Kakamega?
Sasa hii inahusika na service delivery. Kama mtu amekuja kuhudumiwa kitu fulani, inafaa ahudumiwe kwa njia ya heshima, bila kuleta furugu yoyote, na hiyo itakuwa na amani. For example, hata kama wanaona kuna kitu inafaa ibomolewe, ni vizuri wapewe notice, waongeleshwe, wapewe reason kwa nini hii itatolewa, na waambiwe alternative ni nini, kuliko tu kuingia na kuharibu vitu. Hiyo inaharibu usalama. Yes.
Na mpango wa amani katika maadhimisho ya mwaka huu Septemba 21 ndio tarehe. Je, msururu wa shughuli zipi mmepangia kabla ya tarehe 21 na kuendelea?
Tulikuwa tumepanga, kuna kitu inaendelea Lurambi na huku Butere. Kuna activities zinaendelea ili watu wajue peace ni nini na umuhimu wa hii amani ni nini, na tunaweza fanya aje tufikie hiyo amani. So sasa hiyo 21st itakuwa tu the siku ya kucelebrate, but before that kuna Quite a number of events zenye zitakuwa zikiendelea.
Umetaja kwamba COVID-19 imezuia sana shughuli zako. Je, afisi ya First Lady Kakamega kwa sasa na hili janga la corona, licha ya kuwepo kwa janga, je, mmekuwa mkishughulika na nini katika juhudi tu za kuendeleza majukumu yenu ya kila leo? Kwa manake wana Kakamega kila leo wanahitaji huduma mbalimbali kutoka afisi yako.
So far sijafanya mengi. So far ni tu huwa napangiwa na sneak in a few schools, ninapeana hizo sanitary towels na masks, alafu narudi. Na hata nimeomba watu wa Roche wananiletea chakula ya watu wa kansa, wagonjwa wa kansa katika Kakamega County. Ikifika anytime next week nitaenda kudistribute, nitaenda kupatia watu wagonjwa wetu wenye wako na saratani kwa hospitali.
Naam. Changamoto kwa kina mama kaunti ya Kakamega zimekuwa gani? Umezungumzia swala la afya ya kwamba hata wakati wa COVID-19 wengi wameamua ya kwamba kujifungua ni nyumbani tu. Hizi zimekuwa changamoto nyingi kiasi kwamba kina mama wameshindwa yani hali yao kuidhibiti imekuwa ni ngumu kidogo.
Hapo ni ukweli, na unajua COVID ilipotokezea, wewe ukiwa nyumbani unajua wewe hauna. Sasa unaogopa unapoenda kujifungua labda
Utaitishwa hela.
utaambukizwa, ama na wengine hata wanaogopa tu kupimwa. Hata tu kuenda kupimwa wanaona kama ni shida kubwa. Yes. So lakini kulikuwa na mradi Matungu, walikuwa wameongea vile walikuwa wamepanga na watu wa bodaboda. Unajua this curfew na labor inaanza saa yoyote. So walikuwa wameshirikiana, kuna bodaboda wanapigiwa simu alafu wanachukua wagonjwa wanawapeleka katika hospitali.
Kando na kina mama, afisi ya First Lady Kakamega imewahusisha vipi vijana katika mchakato wa kuwaimarisha tu kiuchumi, kimaisha?
Ofisi yetu nataka niseme haina budget. Ninategemea wale well wishers. So ninapochukua let's say sanitary towels, visodo napea wasichana, boxers na masabuni na toothpaste, toothbrush napea vijana, hapo pia mimi nawasupport. Nitajihesabu at least nimefanya kitu, because kuna wengine hawawezi afford, both boys and girls. Sijawacha vijana nyuma, na wahudumia wote.
Unahisi kwamba afisi ya First Lady ingalikuwa na mgao angalau ungalifanya mengi?
Ningelifanya mengi, na pia you never know because it's a political office. Itaweza kuwa igeuke waseme gavana amepatia bibi pesa. So ni vizuri vile iko, wacha tu nikiomba well wishers, those business people, wale wanafanya tukazi kidogo, nikiwaambia mnisaidie hapa nimelemewa, wananisaidia na ninaendelea.
Na ukiulizwa kwamba je, huu ubalozi wa amani, ili tuzo la balozi wa amani lilikuja na ufadhili wowote wa kuhakikisha kwamba unaendeleza mchakato huu wa kuhakikisha amani?
Oh yes, lazima nitafanya. Nitafanya. Yes.
Ufadhili wowote labda kutoka kwa Global Peace Initiative mbalimbali kote duniani kwa kuhakikisha tu kwamba ubalozi wako wa amani haukui wa mkono mtupu ambao wanasema haurambwi.
Wacha nikwambie, education is power, knowledge is power. Hata nikikupatia knowledge na nikose kukupatia pesa, hiyo knowledge itakusaidia na uta make money out of that.
Sasa juhudi zako zitakuwa ni za
So unajua naturally tumezoea ati lazima upatie mtu pesa. They may not be having the money. Na juice pia walitusaidia, waliniletea sanitizers, wakaniletea masks from UPF na nagawia watu.
Tuzungumzie elimu kidogo kuelekea COVID inapoisha.
Wakanichangia.
Tumeambiwa kwamba huenda 2021 ndipo shule zitafunguliwa. Je, mtakuwa tayari kama afisi ya First Lady Kakamega kuhakikisha kwamba mnawapiga jeki hasa wasichana wakirejea shuleni? Kumekuwepo na changamoto, karo itakuwa ni shida sana, visodo na sare za shule, mtahakikisha hili kivipi?
Mimi vile nimekuambia ofisi yangu iko na hizo visodo. Ninangoja tu wakifungua shule I will start off na niwapee.
Basi.
Kama karo maybe county kama iko na hizo bursaries zitawasaidia.
Naam. Na tuzungumzie kidogo pia kuhusiana na COVID-19 yenyewe kwamba pamekuwepo na juhudi za viongozi, wanasiasa, watu wa kujitolea tu kuhakikisha kwamba wana wasitiri wananchi kwa kuwapa hayo masks ambazo wanataja barakoa, wamewapa sanitizers, wamewapa mitungi ya maji. Je, unahisi kwamba tumefanya ya kutosha?
Kama Kakamega? Sidhani. Maybe tungefanya more than what we have done. Yeah. Because sidhani kama tumefikia kila mtu vile vinavyofaa. And it could be budget constraint.
Naam. Na tutafanya nini kujisitiri mara tena? Kwa maanake COVID imetupeleka pabaya kiuchumi, sijui tutafanya nini kujikwamua tena. Hali ni ngumu sasa hivi.
Hapo sasa still nita advise tu watu waingie kwa vikundi. Wanapoingia kwa vikundi, wanapoomba loan, wanaponialika niwatembelee, nitawainua pale nitaweza. I cannot promise much, but ile kidogo ninaweza nitawapea na waanzie hapo table banking.
Pamekuwepo na visa kama ulivyotaja kwamba dhuluma za watoto wa kike zimekuwepo. Sijui kama hawa wahusika ni nani amekuwa akiwaficha, ya kwamba juhudi za kuwakabili na kumaliza hivi visa kabisa zimeathirika na watu kufichwa.
Ni maneno nyingi, it's very complex. Families ziko tofauti. Unaweza kuta ni baba ndio mhusika. This same baba is the provider. This same baba belongs to a family. Sasa mama anapoongea, hao watu wote wanatimu against huyu mama. So hiyo ndio inafanya waogope na wasolvie vitu chini ya maji, which is not allowed. Wakijitokeza hao watu, wacha the law ichukue its course, ndio tukomeshe hii visa ya kunajisi watoto wasichana. But sasa unajua mwanamke ulitoka kwingine umekuja kuoleka, huyo ni mtoto wako, huyu ni mume wako. Mume wako ndio mwenye, let's say, mwenye kulipa rent, mwenye kununua chakula, mwenye kulipa fees. Anapofanya hivyo, huyu mama ako stranded cha kufanya. Aseme afukuzwe, aseme atupwe nje ya nyumba, aseme akabiliwe na ukoo yote. Unaona vile wamama vile wako na changamoto,
Yaani wanajipata njia panda.
Njia panda. Huku ukweli ni uchungu kwa mtoto kuwa amefanywa hivi. Lakini huku tena ajui afanye nini. That's why I'm saying watoto wasichana wasome. Supposing huyu mama ni mwalimu, ni daktari, ni lawyer, atakaa kwa ndoa kama hiyo? Si atajiondokea because atatoka na watoto na aenda wasomeshe. Lakini huyu mwenye ako hapo atafanyaje? Sometimes inakuwa shida.
Tukielekea kuhitimisha, sijui ujumbe wako ni upi kwa Wanakakamega na wananchi jumla ambao wanatazamia siku hii ya kimataifa ya amani?
Ujumbe wangu wajitokeze, wakuje tusherekee pamoja, na kabla ya kujitokeza kila mtu ajaribu aishi kwa amani. And amani wacha ianzie right from the house. Unajua baba anapopiga mama, kama watoto wanaona, anapanda mbegu gani? So hao watoto watakuwa wakijua it is okay to beat. It is okay kukata, unaona? Lakini wakiishi kwa amani, wacha watoto wajifunze from the word go that ni ya muhimu watu kuishi kwa amani.
Ni Niseme asante sana Bi Priscilla kwa kufanikisha hoja ya West TV leo hii, na kwako mtazamaji pia kwa kujiunga nasi kila siku ya Jumatatu kama ilivyo kawaida. Hadi Jumatatu ijayo, nimekuwa nikizungumza na Bi Priscilla Oparanya, First Lady Kakamega County, kuhusu siku hii ya kimataifa ya amani ambayo inasherehekewa kila tarehe 21 Septemba mwaka huu, ikiwa ni maadhimisho ya kipekee huku kukiwa na COVID-19, na hivyo utangamano, ushirikiano umekuwa ni hafifu mno, lakini bado inasisitizwa kwamba siku hii lazima isherehekewe, siku ya amani kote ulimwenguni. Mimi naitwa Nick Nabangi, kwa niaba ya mwelekezi upande wa pili Kelvin Kibet, hadi Jumatatu ijayo, jioni njema.